William Ruto amewahimiza majaji wa dunia kuunda sheria za kimataifa ambazo sio tu thabiti bali pia zinazojibu mahitaji ya wahamiaji, akitaja haja ya kudumisha uadilifu wa mifumo ya kimataifa ya wakimbizi na uhamiaji kupitia mchanganyiko wa mifumo thabiti ya kisheria, uelewa wa kimahakama na suluhisho zinazoongozwa na Afrika.
Akizungumza katika hafla ya ufunguzi rasmi wa mkutano wa 14 wa shirika la kimataifa la majaji wa wakimbizi na uhamiaji hapa jijini Nairobi, Rais Ruto ametoa wito wa moja kwa moja kwa majaji kusawazisha ukali wa kisheria katika majukumu ya kimahakama.
Through cooperation and knowledge sharing, judges can develop a consistent global jurisprudence that ensures fairness no matter where the claim is heard. Justice must not depend on geography or chance.
Mkutano huo ukiandaliwa chini ya kauli mbiu kulinda uadilifu wa mifumo ya wakimbizi na uhamiaji, unaangazia jukumu la Afrika katika kudhibiti idadi kubwa ya wakimbizi, migogoro ya kikanda, mabadiliko ya hali ya hewa na changamoto za utawala zikitajwa kama sababu kuu zinazosababisha uhamiaji barani Afrika.
Remain, allow me to now invite.
Rais pia alitaja mpango wa Shirika Plan ambao ni wa hivi karibuni. Mpango huo umeundwa kubadilisha kambi za wakimbizi zilizokuwepo kwa muda mrefu nchini kama vile kambi ya wakimbizi ya Dadaab na ile ya Kakuma zilizoko kaskazini mwa taifa la Kenya kuwa makazi yaliyounganishwa zaidi, kuondokana na utegemezi wa misaada kutoka kwa mashirika mbalimbali duniani na kukumbatia ushirikishwaji wa kijamii na kiuchumi kwa wakimbizi na jamii zinazowahifadhi.
This visionary program seeks to transform refugee camps into integrated settlements where refugees and host communities can live, work, and prosper together. It is a bold shift from encampment to empowerment.
Jaji Mkuu Martha Koome pia akisisitiza jukumu la mahakama katika kulinda mfumo wa ulinzi wa ulimwengu haswa kuhusu wakimbizi na wahamiaji.
The integrity of the refugee and migration systems is also the bedrock upon which the safety, dignity, and rights of millions of people depend. It is about ensuring that our laws and policies are fair, just, and applied consistently.
Integrity is not merely a technical or legal concept, it is the bedrock of trust. It is what allows a refugee to believe that her or his claim will be heard fairly. It is what assures host states that their generosity will not be exploited, and it is what enables judges to apply the law with confidence.
Rajab Juma, Runinga ya KU.